Ni matumaini yangu kama wewe ni mfuatiliaji wa habari mbalimbali, vichekesho na video ambazo zinakuwa zinasambaa kwenye mitandao, utakuwa hukupitwa na video ambayo inamuonesha mtu akiwa amesimamishwa na gari, akiwa anatumia gari Nissan Patrol, akiwa anaonyeshwa amesimamishwa na trafiki, lakini inaonekana hajataka kusimama, na hivyo trafiki yuko mbele ya gari yake na akiwa anatembea taratibu taratibu, na huku gari nayo ikiwa inatembea. Na imani utakuwa umeiona hiyo video kwenye mitandao ya kijamii, iwe Instagram, Twitter au hata kwenye WhatsApp status au Facebook. Sasa leo naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini ametoa maagizo kwa jeshi la polisi, sana sana kikosi cha usalama barabarani, kuhakikisha mtu huyo ambaye alikuwa akisimamishwa na amekataa kusimama anakamatwa na kunyang'anywa leseni.
Jana nimeona clip inapita, dereva wa gari ndogo Nissan ile, trafiki wangu anamsimamisha, yeye anampelekea gari huko akipiga honi. Hivi huyo bado yuko barabarani? Ameshakamatwa? Akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya dola na leseni yetu iliyompa ya kuendesha gari anyang'anywe kabisa. Haiwezekani askari yuko kazini anazuia, na wakati mwingine anataka kukuokoa wewe, labda anataka kuambia huko mbele unakwenda kuna shimo, nenda taratibu, unampelekea gari. Traffic in the uniform, yuko amevaa sare. Mimi na wasiwasi na akili za madereva wetu sasa hivi. Dunia nzima askari kufanyia hivi unasimama. Tanzania askari kufanyia hivi unampelekea gari hivyo, alafu unampigia honi. Mimi akili zake yule, nadhani watu wa sekta ya afya mwe mnasaidia kucheki hao watu. Hawezi kuwa na akili timamu. Lazima kuna shida mahali.